Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Alhamisi ya Mei 30 mwaka 2019, ambapo MCL Matukio inakuletea muktasari wa habari kubwa zilizojiri hii leo. Jina langu ni Alex Malanga. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema ana imani kuwa ununuzi wa zao la pamba utaanza mara moja kwa bei ya shilingi 1,200 kwa kilo katika mikoa yote inayozalisha zao hilo. Amefikia uamuzi huo baada ya kuwepo kwa sintofahamu ya bei kwa takribani wiki 4 tangu bei elekezi ilipotangazwa Aprili 30, 2019 mkoani Shinyanga kwamba bei hiyo ianze kutumika kuanzia Mei 2 mwaka 2019.
Sasa muwe tayari, msimu umeshaanza, wanunuzi wako tayari na pamba ni nyingi, kwa sababu matarajio ya serikali ni kuona pamba yote inanunuliwa, na bado tunaamini kwamba wanunuzi wetu mlioko ambao pia mko tayari kununua pamba, tunaamini pamba msimu huu yote kwa kiwango cha tani 450,000 kitanunuliwa. Kwa hiyo kwa kauli hii nieleze tu kwamba bado tuna matumaini makubwa pande zote mbili, na niwahakikishie tutawapa ushirikiano wakati wote katika kipindi chote cha msimu kuhakikisha kwamba kila mmoja kwa nafasi yake anatekeleza vizuri. Na hilo ndio lilotufanya tukae pia huko pamoja na mambo mengine, lakini tulikuwa tunajiweka vizuri serikalini namna ya kuwasaidia wanunuzi, namna ya kuwasaidia wakulima.
Kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa Mzee Mkongea amewataka waandisi wa miradi nchini kusimamia miradi yao ipasavyo ili kuepuka matumizi mabaya ya fedha za umma. Mkongea ametoa agizo hilo katika shule ya sekondari Butiama wilayani Butiama Mara baada ya kufika na kukagua kisha kufungua miradi ya madarasa mawili katika shule hiyo. Mkongea pia amewataka madiwani katika halmashauri zote nchini kuhakikisha kuwa wanasimamia miradi hiyo ili kuwepo kwa thamani ya fedha wakati wa utekelezaji miradi hiyo. Hatua ya serikali kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki ni sehemu ya maendeleo ambayo yatawainua wafanyabiashara lakini pia kulinda afya za watumiaji. Mwenyekiti wa chemba ya wafanyabiashara mkoani Mwanza, Elibariki Mmari, kwenye mahojiano maalum na MCL Digital amesema Tanzania inajiunga na nchi nyingine duniani kwenye zuio la matumizi ya mifuko ya plastiki na kuongeza kwamba tayari kuna watu ambao wameonyesha nia ya kuanza kuzalisha bidhaa hiyo.
Ninashukuru kupata nafasi hii katika gazeti hili la Mwananchi ili kuweza kutoa na mimi maoni yangu kuhusu swala la mifuko mbadala ambalo sasa ndilo lina kuna vichwa vya watu katika nchi yetu ya Tanzania. Kwanza niseme kwamba sisi kama wafanyabiashara tumelipokea swala hili kwa furaha sana. Tunaona ni jambo la muhimu sana kwa sababu sisi tuko Mwanza, na kwa vile tuliko hapa katikati ya mji na kuna mto unaitwa Mlongo unaopita hapa katikati ya mji, huwa tunaona mvua ikinyesha jinsi unateremsha mifuko mengi ya plastiki kutoka huko kwenye imekusanyika kutoka mitaa mbalimbali, na hiyo mifuko inaenda ziwani. Tunajua hii inaenda kuharibu sana hali ya viumbe vilivyoko ziwa letu la Victoria.
Katika michezo na burudani, msimu mpya wa Nifuate ya msanii Alikiba na mwanasoka Mbwana Samatta imekuja kivingine huku wakitambiana kuelekea mchezo wao wa hisani Juni 2 utakaochezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Nifuate ni kampeni maalum ambayo imeanzishwa na masta hao kupitia taasisi yao ya Samakiba yenye lengo la kuungana na wadau wengine ili kwa pamoja waiguse jamii kwenye maeneo mbalimbali. Katika uzinduzi wa kampeni hizo, Samatta amesema watatumia mchezo huo kama ilivyokuwa msimu uliopita kuchangisha kipatikanacho ili kwa pamoja warudishe kwa jamii. Upande wa Alikiba amesema ni vema mashabiki zake na wadau wengine kuungana nao kwenye jambo hilo ili kuweza kwa pamoja kuigusa jamii. Na kufikia hapo MCL Matukio inatia nanga kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala ya magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia kupata undani wa habari hizo, tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo. Jina langu ni Alex Malanga. Asante.
Subscribe MCL Digital.